Sambamba na hilo, ni waombe wenyeviti wa mitaa, ni wenyeviti wa kamati za ulinzi wa usalama kwenye ngazi ya mitaa. Ni muhimu sana wasikubali vijiwe na shule hizi zimefungwa ili watoto wabaki majumbani. Hauna sababu yoyote ya mwenyekiti wa mtaa kushuhudia watu wanarundikana, wanapiga stori pasipokuwa na sababu kwenye mtaa wako. Ukiona hivyo, chukua hatua. Na nitoe rai kwa waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, watumie nafasi yao na vyama vya siasa kuwaelimisha hao wananchi. Hakuna sababu ya msongamano. Watu wengi anaangalia idadi asema, tumefika 88 bado sio kubwa. Wamekufa watu 4 bado sio kubwa. Unataka mpaka afe mtu nyumbani kwako ndio ujue kwamba hili jambo ni hatari? Kwa narudia tena kuambia, hakuna mtu anayetaka kukutisha, lakini ni vyema kila mmoja wetu akatimiza wajibu wake. Kwa hiyo wenyeviti wote wa mitaa, na watakeni kupitia kamati zenu za ulinzi na usalama za mitaa kuhakikisha huko mitaani hakuna magenge yasiyokuwa na tija. Tumeruhusu watu wa kufanya kazi, sio wazurulaji na wala sio wanaojikusanya kwenye vikundi vya kucheza mipira isiyokuwa na tija, wanaokesha kwenye vijio pasipokuwa na sababu. Tumewarudisha watoto nyumbani ili kuwalinda, na nyinyi kwenye mitaa yenu mna jukumu kubwa la kuhakikisha watoto wao wamelindwa. Sambamba na hilo, mzazi, tunaamini una akili timamu. Mama au baba, tunafahamu hekima yako ya kuilinda familia lazima iendelee. Lindeni familia zenu, usirudi nyumbani ujue hata mtoto yuko wapi. Kwa naomba sana ili jambo lieleweke. Na wale ambao ya kwenda mjini, si unaenda Kariakoo, unaenda feri, unaenda Ubungo kuangalia magari, baki nyumbani. Tunataka watu walioko mjini na maeneo mengine ni wale wanaokwenda kufanya kazi. Na kwa nini wafanye kazi? Kwa sababu bila kazi watu hawawezi kula. Nilisema siku moja, watu mkijifungia ndani wakati una kazi ya kufanya, usio kayaona yanayotokea kwa majirani zetu yakawakumbeni, ya kwamba njaa inakupelekea mpaka unaenda kubomoa kwenye nyumba ya mtu mwingine.